Nianze kuwaeleza wananchi kuhusu mwenendo wa pato la taifa, na taarifa takwimu nitakazotoa ni kwa bei za mwaka 2007. Kwanza, uchumi wa taifa umeendelea kuwa imara na umekuwa kwa wastani wa asilimia 7.1 mwaka jana 2017 ikilinganishwa na wastani wa ukuaji wa asilimia 7.0 kwa miaka miwili iliyopita, yaani 2015-16. Sasa kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, uchumi wa Tanzania kama nilivyosema ulikuwa kwa kasi ya asilimia 7.1 mwaka 2017. Rwanda uchumi wao ulikuwa kwa asilimia 6.1, Uganda asilimia 5.1, Kenya asilimia 4.9 na Burundi asilimia 0.0. Kwa hiyo uchumi wa Tanzania ndio uliokuwa kwa kasi zaidi katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini hata ukizitazama nchi za SADC bado Tanzania iliongoza katika ukuaji wa uchumi. Sasa tukija kwa mwaka huu, kuanzia mwezi Januari mpaka Juni 2018, pato la taifa kwa Tanzania limekuwa kwa asilimia 7 ikilinganishwa na asilimia 6.3 katika kipindi cha Januari mpaka Juni 2017. Na sekta zilizokuwa kwa kasi zaidi, ya kwanza ni ujenzi ambayo ilikuwa kwa asilimia 15.7. Sekta ya pili ni uzalishaji viwandani, ilikuwa kwa asilimia 12.0. Habari na mawasiliano asilimia 11.2, na uchukuzi na uhifadhi wa mizigo asilimia 8.2. Lakini si hivyo tu, Tanzania imeendelea kuwa miongoni mwa nchi tano bora kwa kasi ya ukuaji wa uchumi katika bara la Afrika katika nusu ya kwanza ya 2018. Na hizi zilizokuwa kwa kasi katika bara la Afrika, ya kwanza ni Ethiopia ambayo uchumi wake ulikuwa kwa asilimia 8.5, Ivory Coast asilimia 7.4, Rwanda asilimia 7.2, Tanzania kama nilivyokwisha sema asilimia 7, na Senegal nao tulifungana asilimia 7.0. Sasa kwa upande wa sekta zinazochangia zaidi katika pato la taifa katika kipindi cha Januari mpaka Juni 2018, kilimo ilichangia asilimia 34.5, ujenzi asilimia 16.8 na biashara asilimia 10.1. Na kwa upande wa kilimo, kilimo kilikuwa kwa kasi ya asilimia 3.6 kwa kipindi hicho cha Januari mpaka Juni 2018. Napenda kwa niaba ya serikali kuwapongeza sana wakulima wetu, wafugaji, wavuvi, wafanya biashara na wadau wa sekta ya ujenzi kwa mchango wao mkubwa katika uchumi wa taifa. Kipengele cha pili ambacho ningependa kukieleza ni mfumuko wa bei. Mfumuko wa bei umeendelea kupungua kutoka wastani wa asilimia 4.3 mwaka 2017-18 na kufikia kiwango cha chini kabisa kuwahi kutokea kwa miaka ya hivi karibuni cha asilimia 3.0 mwezi Novemba 2018. Na lengo la kipindi hichi cha muda wa kati ilikuwa ni kwamba tuhakikisha mfumuko wa bei unakuwa asilimia 5. Kwa hiyo tumeshuka mpaka asilimia 3.0. Sasa kati ya Julai na Novemba 2018 Tanzania ndiyo ilikuwa na kiwango kidogo zaidi cha mfumuko wa bei ukilinganisha na Uganda ambao wao walifikia asilimia 3.3, Kenya asilimia 4.8. Na sababu zilizochangia mfumuko wa bei kuwa chini, moja kubwa ni upatikanaji mzuri wa chakula katika masoko ya ndani, lakini pia katika nchi jirani. Na uzalishaji wa chakula katika taifa letu ulifikia tani milioni 15.9 ukilinganisha na mahitaji yetu ambayo ni tani milioni 13.3 katika hicho kipindi. Na maana yake ni kwamba tulikuwa na utoshelevu wa chakula wa asilimia 120. Lakini sababu nyingine iliyofanya mfumuko wa bei ukawa chini kwa kweli ni kutengemaa kwa bei za mafuta katika soko la dunia, lakini vile vile utekelezaji madhubuti wa sera za fedha na zile za kibajeti. Eneo la tatu ambalo napenda kulisemea kidogo ni hali ya maisha ya mwananchi. Sasa kama nilivyosema, uchumi wetu unakuwa kwa kasi. Kasi kubwa ya ukuaji wa uchumi imepelekea kuimarika kwa hali ya maisha ya wananchi, na hasa wale waliopata fursa za ajira na kipato katika shughuli za kiuchumi zinazokuwa haraka kama nilivyozieleza: ujenzi, ukarabati wa miundombinu ya barabara, reli, upanuzi wa bandari na viwanja vya ndege, lakini pia mauzo ya mazao ya kilimo kama korosho, ujenzi wa viwanda na hata utoaji wa huduma mbalimbali. Vile vile kuongezeka kwa ujenzi wa nyumba bora za kuishi, umiliki wa mali zisizohamishika na vyombo vya usafiri, lakini pia umiliki wa vifaa vya kudumu majumbani. Kwa Kiingereza tunasema consumer durables. Vyote hivi vinaashiria kuwa hali ya maisha ya mwananchi imeimarika. Lakini vile vile ukuaji mzuri wa uchumi umeiwezesha serikali kuongeza ukusanyaji wa mapato ambayo nitalieleza baadaye, na kuweza kugharamia uboreshaji wa huduma za jamii, hasa elimu, ikiwemo elimu msingi bila ada, lakini pia huduma za afya. Tumejenga hospitali, vituo vya afya, zahanati, tumeweza kununua madawa, vifaa tiba, vitendanishi, tumetoa huduma za maji, lakini pia kuimarisha uzalishaji wa umeme na kuusambaza vijijini. Lakini vile vile kutokana na kiwango kidogo cha mfumuko wa bei, uwezo wa shilingi kununua vitu umekuwa mkubwa. Nakumbuka nadhani ni wiki hii niliona kwenye gazeti moja mmeandika nguvu ya buku 10 acha kabisa. Hiyo ndiyo maana yake kwamba shilingi yetu ina nguvu. Lakini vile vile gharama za maisha kwa mwananchi zimeongezeka kwa kasi ndogo kutokana na hiyo ya kuweza kudhibiti mfumuko wa bei. Eneo la nne ni thamani ya shilingi. Thamani ya shilingi ya Tanzania imeendelea kuwa tulivu. Katika kipindi cha Julai mpaka Novemba 2018, dola moja ya Marekani ilibadilishwa kwa wastani wa shilingi 2276 ikilinganishwa na shilingi 2235 katika kipindi cha Julai mpaka Novemba mwaka jana 2017. Kwa hiyo maana yake ni kuwa shilingi ilipungua thamani dhidi ya dola kwa asilimia 1.8, kiwango ambacho ni kidogo na hakikuathiri utulivu wa thamani ya shilingi yetu. Mfumuko wa bei wa wastani katika nchi washirika wakuu wa biashara na Tanzania ambao ulikuwa ni asilimia 3.0. Na utulivu huu wa thamani ya shilingi umetokana na utekelezaji thabiti wa sera za fedha, usimamizi wa mapato na matumizi ya serikali, Kutumia gesi asilia kuzalisha umeme na pia baadhi ya viwanda kuzalisha bidhaa ambazo hapo nyuma zilikuwa zikiagizwa kwa wingi kutoka nje kama vile vigae. Eneo la tano ni utekelezaji wa sera za fedha. Katika kipindi cha nusu ya kwanza ya mwaka 2018-19, serikali kupitia Benki Kuu ya Tanzania ilichukua hatua mbalimbali kuongeza ukwasi kwenye uchumi ili kuziwezesha benki za biashara kuongeza utoaji wa mikopo kwa sekta binafsi. Na nitazitaja baadhi ya hatua zilizochukuliwa na Benki Kuu. Moja ilikuwa ni kutoa mikopo ya muda mfupi kwa mabenki, lakini vile vile kushusha riba ya mikopo kwa mabenki. Aliishusha kutoka 9% mpaka 7% mwezi Agosti mwaka huu. Lakini vile vile kununua fedha za kigeni kutoka katika benki za biashara na taasisi za serikali. Sasa baada ya hatua hizo, ukwasi kwenye mabenki ya biashara uliongezeka na riba katika masoko ya fedha zilipungua. Kwa mfano, riba ya siku moja katika soko la fedha baina ya mabenki ilishuka kutoka 3.72% Oktoba 2017 hadi wastani wa 2.29% Oktoba 2018. Riba ya dhamana za serikali zilipungua kutoka 9.41% hadi kufikia wastani wa 7.40% Oktoba 2018.